E bwana, hao ni baadhi tu ya wananchi ambao wanaonyesha furaha zao katika mitaa mbalimbali jijini Mbeya baada ya ile kesi ilikuwa inamhusu bwana Mdude Nyagali, mfuasi maarufu sana wa Chadema ambaye alikuwa anakabiliwa na kesi hiyo kwa muda sasa, kuweza kusomwa na Mdude Nyagali kuweza kuachiliwa huru na hakimu mkazi wa mahakama hiyo ya jiji la Mbeya. Mdude alikuwa anakabiliwa na mashtaka kadhaa, lakini yakiwemo baadhi ya mashtaka yake kukutwa na baadhi ya dawa za kulevya, lakini pia kutoa maneno ya uchochezi huko mitandaoni. Na hukumu hiyo ya Mdude ilibidi isomwe tarehe 14 Juni, yani tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka huu 2021, lakini ikaahirishwa na kuweza kusomwa leo siku ya Jumatatu tarehe 28 mwezi wa 6 2021, ambako hakimu mkazi wa jiji la Mbeya ameweza kumwachilia huru mshtakiwa huyo Mdude Nyagali. Na hii inakuwa ni hatua ya pili katika uongozi huu wa Mama Samia Suluhu Hassan. Tumeweza kushuhudia wale mashehe wa Uamsho nao wakiweza kuachiliwa huru, lakini pia Mdude Nyagali ameweza kushinda hii kesi ambayo ilikuwa ikimkabili. Na dua nyingi sana wafuasi wengi wa Chadema mitandaoni walikuwa wanaposti kuweza kumwombea Mdude Nyagali, kwa sababu ima zilikuwa ni hukumu mbili tu, kuweza kuswekwa jela maisha au miaka 30, ama hukumu ya pili ambayo ilikuwa inatarajiwa ni kuweza kuachiliwa huru, yani hakimu mkazi aweze kumwachilia huru. Hivyo hukumu zilikuwa ni mbili tu, hivyo maombi yalikuwa ni makubwa sana kwa wale wafuasi wa Chadema na Watanzania na ndugu wa karibu ambao wanahusiana kwa namna moja ama nyingine na huyu mtuhumiwa Nyagali Mdude. Sasa furaha ambazo zinaendelea sasa hivi kwa mitaa ya Mbeya, wananchi wa Chadema walikuwa karibu na maeneo hayo ya mahakama na Watanzania wengine kwa ujumla wamefurahishwa sana na hukumu hiyo ya Mdude kuweza kuachiliwa huru.